Bunge itaweka ile mswada ya kupunguza bei ya mafuta. Sawa sawa? Sawa sawa? Maanake bei ya mafuta ikirudi chini, bidhaa vingine bei yao mpaka itarudi chini. Sawa sawa? Sawa. Mimi nasema ati tunataka kuleta mabadiliko kubwa, uchumi mashinani. Hiyo ndio sera tunaleta sasa, ya kuleta uchumi chini hapa, pale ambayo tutaweza kujenga maviwanda hapa Luanda. Viwanda zitatoa ajira kwa vijana, na kwa hiyo hii viwanda vile vile itasaidia wamama kuleta bidhaa zao hapa, na zitatengenezwa, zinatoka zile inaitwa finished products. Sawa sawa? Sawa sawa? Mko tayari kwa hiyo? Vile vile tunataka haya ni timu yangu. Haya. Sasa vijana, kule nimetoka, nimeambiwa ya kwamba polisi wanahangaisha watu vijana, ati watu wa bodaboda wanateseka, sivyo? Nimetoa onyo pale, niambie polisi kazi yao ni kuchunga wananchi, kazi yao kuchunga na kuleta usalama. Nimeambiwa kwamba usalama imezorota, na sasa badala ya kuangalia wahalifu wanakuja hapa wanasumbua wale watu ambao hawana hatia. Ati oh, wanatafuta chang'aa. Chang'aa ya nini? Chang'aa ya nini? Wachana na mambo ya chang'aa. Wachana na mambo ya chang'aa. Sawa. Sisi tulisema tukishika hatamu ya serikali tutajenga kiwanda ya kutochukua hiyo chang'aa na kusafisha na kuwa kama waragi, alafu nipatie wananchi. Sawa sawa. Sawa. Sasa hivi unasema hakuna haja ya kusumbuana na hao watu, wanafanya hiyo kwa sababu ya uchumi. Hali ya uchumi ambayo iko baya, sio? Sisi tuko na suluhu ya shida mingi inakumba nchi hii. Sisi tulikuwa na mpango mzuri zaidi. Unajua, tulianza na Kibaki, tukaboresha uchumi, tukawacha kama viwanda vingi zilikuwa nafanya kazi. Hata Mumias ilikuwa inafanya kazi, hata Nzoia ilikuwa inafanya kazi huko sheta na sheta sheta. Mwingine yako ndani ya serikali na yeye anatoka kule anapiga kifua hapa ati oh, mambo ya handshake. Takataka. Takataka. Tumesema tunataka kuona kwamba vijana wetu wanapata elimu sawasawa na baadaye wanapata fursa ya kupata mafunzo, kisha wanapewa mkopo ya pesa ya kuanzisha biashara yao. Sawa? Hiyo pendekezo ilikuwa ndani ya BBI. Lakini BBI walipinga na tukapeleka ikaenda likizo. BBI imeenda half time. Naelewa vizuri? Mambo yake itarudi baadaye. Sasa wito yangu kwa watu yangu hapa, nataka kila kijana ambaye amehitimu umri ya miaka 18 ashike kura. Ashike kura. Achukue kitambulisho na kura. Sawa? Ili uwe na silaha, uwe mwanajeshi wa Agwambo. Naelewa vizuri? Nikisema about turn, forward march, fire. Vijana fire. Vijana fire. Vijana fire. Mko tayari? Mko tayari?
Mtajiandikisha kama wapigaji kura, eh? Sasa niko hapa na viongozi wengine hapa, niko pale na Bwana Osotsi na yule mwingine hapa naitwa Caleb Amisi, kule mwingine kwa naitwa Otuoma pande ile, mnaona ile. Alafu nyuma yangu hapa iko gavana wa Kakamega Oparanya. Oparanya ako na katibu mkuu wa chama cha ODM Bwana Edwin Sifuna. Umeona hapo? Tuko hapa na naibu wa gavana wa Kakamega vile vile tuko naye pale. Sasa tuko hapa na gavana wenu Bwana Ottichilo.
Basi abandu.